Wakati mwingine unapodai haki yako, haijalishi unaidai katika mazingira gani, haijalishi ni watu wangapi walioidhulumu haki yako, haijalishi ni kwa muda gani haki yako imekuwa ikidhulumiwa, na haijalishi pia umekuumiza kiasi gani. Si wote watakaokuchukia, hata kama kulikuwa na makosa kiasi kwa upande wako, lakini hata kama hakukuwa na makosa kiasi hicho, bado pia kuna baadhi ya watu ambao wangesimama upande wako. Sakata la Gigy limezidi kuwa kubwa sana, yani ni kubwa kupita kawaida. Ulilianza kama utani, lilianza kama drama za mitandaoni, lakini nowadays linakuwa very serious. Basically, mastaa kibao wameunga mkono na wanasimama na Gigy mpaka kumtumia wanasheria. Tunafahamu kwamba Gigy amekuwa ni mshikaji wa mastaa wengi sana na ni moja kati ya mabinti ama akina dada ambao of course ana roho fulani ya kizungu, kizingua mnazinguana hapo na akisha yanaisha. Moja kati ya wanawake ambao wanaishi maisha yake halisi na anaendelea kufanya mitikasi zake, na amekuwa kimya bila kuzungumzia watu wengine, lakini imetokea wao wakamzungumzia, na bahati mbaya zaidi mpaka wao wenyewe ICU wanajisikia vibaya saizi. Wanaenda kusema, wanaenda kumsaidia. Kwa mfano nimeona comment ya Kuisa, mzee Mti Mkavu, yeye mwenyewe kasema anaenda kumsaidia Gigy. Juma Lokole ndo usiseme, yeye mwenyewe kaumia vibaya mno, wakati wao ndo wameanzisha haya yote kwenda kufanya kipindi na mke wa Mo J. Ndugu mpenzi mtazamaji, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video na kujuza kile kinachoendelea kwa sasa. Mastaa kibao wamemuunga mkono. Kwanza kabisa anaanza na Diva the Boss ambaye huyu amewahi kuwa na matatizo na Gigy, lakini huwa wanayamaliza kwa sababu Gigy ni mtu ambaye anasema anamheshimu Diva kama dada yake na ni mkubwa of course kwa Gigy Money, lakini pia wako kwenye sehemu moja ya Rustar. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva amesema Gigy Money usilie, tayari nimeshawasiliana na mwanasheria, anakuja kuhandle issue yako hapo wanapokupeleka. Wewe ni binti mdogo ambaye una mtoto mdogo and as a sister I got you all out, kwamba anakufanya usihofu kabisa. Hauko peke yako na machozi yako sisi wanawake tunayaona. In this issue I will stand with you. Na sio mimi tu, wengi watasimama na wewe as a woman. Hiyo iko wazi kwamba wengi watasimama na yeye kama mwanamke. Na kweli Nifa ambaye huyu pia amewahi kutofautiana na Gigy, lakini bado na yeye imemgusa akasema I hate to see this wallahi, may Allah make it easy for her inshallah, she deserve to be happy. Huyu akimaanisha kwamba nachukizwa kuona hiki ninachokiona sasa, Mungu amjalie neema jambo hili liwe jepesi inshallah, anastahili kuwa na furaha. Akamalizia, akamjibu pale Diva akasema I know baby, she deserve healing as well but she needs a good people to hold on to her kwa situation kama hizi. Of course amezungumza wazi kabisa kwamba anahitaji furaha, lakini pia anahitaji kupona majeraha ambayo amesababishiwa, lakini nzuri zaidi anahitaji watu wazuri watakaomsaidia kusimama naye kwenye swala kama hili. Wolper Stylish akamshukuru Diva kwamba ni moja kati ya watu ambao wameungana naye moja kwa moja. Can you imagine Esma Platnumz ambaye na yeye pia alikuwa na migogoro juzi tu hapa na mpenzi wake. Yeye naye ameandika ujumbe mrefu kabisa kupitia Insta story yake. Anasema ikitokea nimeolewa na nimekuta familia ina matatizo yao, kiukweli siwezi kuingilia, na ikatokea mke mwenzangu hata anitukane vipi, sitaweza kuwa na ujasiri wa kumshinikiza mwanaume wangu amfanyie fedheha mwanamke wake ambaye wamebahatika kupata mtoto kwanza. Nitamchukulia ana uchizi wake, ananitukana we, mwisho atanyamazaga mwenyewe. Kiukweli hii sijapenda kabisa. Mwanamke kwenda na mume wako ili tu mkomoane, imekaa vibaya. Hata kama watu wangapi watakuwa upande wako, watakutoa akili kwa hili, na mtu mwenye kujielewa hawezi kaa upande wako. Ni aibu. Mnajitia wote wazazi. Wazazi gani? Mnakosa nidhamu. Watoto wa Kiislamu, mwezi mtukufu, alafu Allah, Allah, Allah. Of course Esma inaonyesha kabisa, na yeye mwenyewe ameandika kwa hasira kabisa, anaonyesha amechukizwa na hiki kitendo ambacho Mo J na mke wake amekifanya. Tuje sasa kwa rafiki wa Gigy Money kindakindaki, Faiza Ali.
Tunamjua huyu, yeye amekuwa na issue zake na Mheshimiwa Sugu Joseph Mbilinyi muda mrefu sana, na mtu yeyote anayemuingilia huwa anamzuzua vizuri kabisa, lakini ni rafiki wa Gigy. Mbali na kuwa ni rafiki wa Gigy, huyu ni mama pia wa watoto ambaye anapitia situation ile ile ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanaipitia. Yeye amesema yatapita mdogo wangu, stay strong, kwa maana kuwa jasiri. Anasema wababa wangekuwa na misimamo na vizazi vyao na wake zao, haya yasingekuwepo kabisa. Tunaishi na hasira, madukuduku na madharau yanatupa depressions, na wanajuaga pa kutuchokonolea mpaka tunaropoka, mwisho wanateka advantage ya kufanya yao. Hebu tupeni nafasi zetu kama wamama walezi wa watoto wenu. Mtunze watoto wenu, muwe na heshima na sisi. Muone kama hatutarudisha heshima kwenu. Gigy Money na kuelewa yatapita. Sema ukitoka tufanye kikao, tusiwapeleke tena watu mjini, wanatutumiaga tu ili kupata umaarufu. Yes, ni kitu ambacho likiandika Faiza Ali. Lakini Faiza Ali hakuishia hapo tu, alienda pia Insta live ambako amefanya video live akizungumza kwamba amechukizwa na kitu ambacho amekifanya mzazi mwenza na bwana na Gigy Money. Ni kitu ambacho kiuhalisia kimemuudhi, kimemuuma na kumchukiza vibaya mno, na ameahidi wazi kabisa kwamba ikitokea isingekuwa yuko location, kwa sababu ameonyesha kabisa mazingira, yuko location ana shoot, kuna cameras zimetegwa na stuff kama hizo. Tunafahamu Faiza Ali ni mwigizaji muda mrefu, mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Movie. Anasema nisingekuwa location ningeenda moja kwa moja Oysterbay muda huu, ningekuwa nimeshaenda kituo cha polisi ambako Gigy anapelekwa, either iwe Central au iwe Oysterbay, ningeenda. Na of course Gigy amethibitisha kwenye video yake kwamba nitaenda mwenyewe kuripoti katika kituo cha polisi ambacho anatakiwa kwenda, na amesema anaenda na anaamini kabisa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajali haki za watu, basi na yeye anaamini haki yake ipo na ataenda kuipata huko. Ni kitu ambacho kiuhalisia nilianza na hii story mapema, nikwambia kaa karibu na Hatua TV kwa sababu kuna mambo mengi sana. Nilijua kwamba hii issue haiwezi kuwa rahisi kiasi hiki. Of course ni mambo ya kudhalilishana ambayo hayana maana, lakini wakati mwingine kama wazazi hekima inahitajika sana. Sidhani kama kulikuwa na umuhimu katika kipindi hiki cha mfungo. Mo J anaapa kabisa, anaapiza kwamba lazima nikufunge mtu ambaye amekuzalia mtoto. Sawa, kuna mabaya mnafanyiana, na kuna maneno ameyazungumza. Maneno mengi aliyozungumza ni ukweli, na wanasema ukweli unauma sometimes. Maybe ndo kitu hicho kilichosababisha, na aliahidi kwamba safari hii lazima achukue sheria. Sawa, ndo hiyo kamshtaki Gigy Money, na Gigy hajaogopa, amesema anaenda mwenyewe. Lakini guess what? Angalia umati mkubwa wa watu ambao wanasimama na yeye. Je, ingekuwa Gigy ana makosa, watu hawa wote wangesimama upande wake? Ni vitu ambavyo kiuhalisia vina make sense, na wakae wajitafakari Mo J pamoja na mke wake. Mimi silazimishi wao kumuomba msamaha ama kumuomba radhi Gigy, najua ni kitu kigumu sana, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua namna ya kuhandle hasira zetu na namna ya kuzuia mihemko ambayo tunakuwa nayo kwa wakati, ili mambo mengine yaende sambamba kabisa. Maoni yako ni muhimu, acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.